Well, moja kati ya faida of course ambayo unaipata baada ya kudate na Paula ni kwamba unampata mama yake as bonus, na pale unapoamua kudate na Kajala basi unakuwa unampata mtoto wake ambaye ni Paula as bonus, as kwenye support utakuwa unamuona, atakuwa na role na wewe and something like that, sawa eh? Sasa of course hiyo tuliona kwa mtu mzima ambaye ni Rayvanny Vanny Boy baada ya kuanza kudate na Paula. Of course mama yake pia Paula ambaye ni Kajala alikuwa ni mtu wa karibu mno na alikuwa akishares pamoja akicheza na nyimbo za mtu mzima Rayvanny kipindi kile, sawa eh? Lakini this time around it had been so different kwa upande wa mtu mzima Marioo. As we know, sasa hivi Marioo yeye ndo mtu ambaye ameshikilia chuma. Yeye Marioo sasa hivi ndo yuko on date na Paula, sijui unanielewa. Sasa Marioo alichoamua kukifanya, alishare hiyo video ambayo sasa hivi unaiona hapo kwenye screen yako, wakiwa wanacheza hiyo challenge ya nyimbo yake mpya Marioo ambaye of course anategemea kuitoa siku ya leo. So baada ya kuposti hiyo video akaandika hivi, kikabila yenu mama mkwe anaitwaje? Yani kabila yako wewe mama mkwe anaitwaje? Sijui unanielewa. Sasa baada ya kuuliza hilo swali watu walikuja wakafunguka mambo mazito katika ukurasa wa comments. As we know, kibongo bongo of course, kitamaduni za Kiafrika mama mkwe huwaga anatazama kwa jina la tofauti kidogo. Ni mwanamke ambaye watu wanakuwa wanamuonea haya kwa sababu as we know mama mzaa chema, mama mzaa chema huyo pia mama mkwe ni mtu ambaye akimuona mume wa mtoto wake lazima kuna zile mara kajificha, mara sijui hataki aonekane naye, yani kuna zile tamaduni fulani vya ambazo of course mama mkwe hawezi kuzifanya mbele ya mkwe wake wala mkwe hawezi kuzifanya mbele ya mama mkwe. So kwa upande wa Kajala as kukaa hivyo kitumbo wazi, kitovu kikawa kinaonekana mbele ya mkwe wake ambayo ni Marioo, watu wameidefine very very different. Sawa. Sasa mimi nitakusomea one of the comments ambaye of course hii comment imepata comments nyingi kweli kweli, yani mashabiki wengi wamekuja kureply kwenye hii comments. Sawa. Huyu alisema ila huyu dada hana hata aibu kiukweli, hata kama ni usanii kweli ndo unavaa hivyo mbele ya mwanaume wa mwanae. Watu wanaiga tamaduni, sio hata maana, kitovu kipo nje tu na anaona sifa, ndio maana anadharaulika mitandaoni, sijui hata anawaza nini haki. Umeona, huyu mwingine kaja ka comment kasema Kajala ndio maana analiwa yeye na mwanae na mke wake, sasa anakaaje hivyo kitovu wazi? Huyu mwingine akasema ukiwa na mama mkwe kama mke na ukiwa na mke kama mama mkwe, niache nichanganyikiwe na vijukuu vyangu, akiwa anamaanisha kwamba ukiwa na mama mkwe, yani ukiwa na Kajala sasa tu kama uko na mke wako ambaye ni Paula, na ukiwa na Paula sasa tu kama uko na mama mkwe wako. Huyu mwingine akisema akizembea na yeye amkule, sijui unanielewa, yani akanamaanisha kwamba Marioo mtu mzima Kajala akizembea na yeye amle. So hizi ni moja kati ya comments of course ambazo watu wamezitake very negative katika ukurasa wa comments wa kwake mtu mzima Marioo baada ya kuposti hiyo video, na watu wakijudge kwamba sio heshima zinavyomwona Marioo alivyovaa, I mean Kajala alivyovaa hivyo mbele ya Marioo of course ambaye ni mkwe wake, sijui unanielewa. Mimi nataka kufahamu comment yako hapo, kwani alichokifanya Kajala kuvaa hivyo ni kitu cha kushangaza? And of course remind you kwamba Kajala of course yeye pia ni msanii, lakini pia huyo baba mkwe mwenyewe ambaye ni Marioo, hata kama asipokiona kile kitovu live, lazima atakiona tu kwenye mitandao. As we know, tunajua dressing code za Kajala jinsi anavyokuwa anavaa and something like that. Sasa nataka kufahamu pia maoni yako wewe kupitia ukurasa wa comment kwamba alivyovaa hivyo Kajala kakosea. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.